Sawa, kama nilivyosema. Nimesema yule bwana mdogo kule, mama maswali mnauliza, najibu hivi. Yule bwana mdogo, naambia hapo. Yule bwana mdogo yule nimezungumza naye. Atoe nasema tena, kama ukishindwa kunielewa mimi, mhubiri mimi mzee wa upako, mkongwe wa maombezi, injili, mahubiri, mkongwe wa huduma za maombezi Tanzania, mtunza amri 10 za Mungu. Maana amri 10 za Mungu ndio mwisho wa reli. Kama umeshika amri 10 za Mungu, mtu asikuhukumu kwa chochote. Ukamilifu wetu wote upo kwenye amri 10 za Mungu. Na amri 10 za Mungu unaziishi kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu na kazi ya msalaba. Unaziishi amri 10 za Mungu. Ukiziishi amri 10 za Mungu umeshinda. Usiibe, usiseme uongo, usitamani, usizini, mheshimu Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Ikumbuke siku ya saba, uwe na wakati wa kusali kila siku ya saba, haijalishi Jumapili au Jumamosi, siku ya saba au Jumatatu, lakini siku ya saba sali, itenge kwa ajili ya ibada. Lakini watu wanabaki na tabaki ni viumbe wa kushangaa, wagumu kuelewa, na tukielewa wepesi kusahau. Ndugu zangu wa Tanzania, wagumu kuelewa na tukielewa wepesi kusahau. Namkumbuka mmoja wa waasisi wa taifa la Kongo, Patrice Lumumba. Nimewahi kufanikiwa kuishi katika makambi ya kijeshi Kongo, Kalemi, pamoja na Pweto na Moba. Nimefanikiwa kuishi na katikati ya kambi za kijeshi. Askari mmoja alikuwa meja, wenyewe wanasema wanamuita majoo. Alikuwa ananihadisia kila usiku historia ya Patrice Lumumba, ambavyo aliibeba Kongo kwenye moyo wake. Miongoni mwa kauli zake za mwisho, Patrice Lumumba anawaambia ndugu zake wa Kongo, madamu mmeshindwa kunielewa mimi, Kongo haitakalaga na amani. Kongo na Wakongomani hamtakuja kukalaga na amani. Akuachia laana, aliwahesabu akawasoma kama kitanga cha mkono cha Danieli, akaona wamepungua, akawaambia kwa tathmini yangu ninyi wa Kongo. Na mimi nasema vile vile, ukishindwa kumuelewa mzee wa upako, unakuwa umeshindwa kumuelewa mzee wa upako kwa hasara yako mwenyewe. Na uliyenielewa, umenielewa kwa faida yako mwenyewe. Ukinielewa ubarikiwe, na kama hautanielewa pia ubarikiwe. Lakini ukikataa kunielewa hunipunguzii. Ukinielewa nasema haleluya na ubarikiwe. Kwa sababu watu hawaeleweki. Mvua ikinyesha wanasema nini? Eti ikinyesha mvua nyingi, jua likiwaka, oh, jua limezidi.
Mvua ikinyesha nalalamika mvua nyingi, jua kali.
Haya, misitu mwharibu wenyewe, vyanzo vya maji mnavihujumu, vyanzo vya mvua kunyesha ambao ni misitu mnaihujumu kama juu ya hivi, kama juu ya hivi. Mnahujumu misitu ambao ndio chanzo cha maji na mvua, misitu hii mnakata kama hamna akili. Uharibifu wa mazingira Afrika ni mkubwa wa kiwango cha juu. Mungu alikuwa na maana, alikuwa na akili aliposema mkatunze ardhi, maana mkatunze mazingira, mkayalime na kuyatunza, maana future ya maisha yenu iko kwenye ardhi. Tunzeni mazingira. Lakini watu wanaharibu mazingira nje ya maagizo ya Mungu Baba, kama taila hivi. Na mvua ikinyamaza kunyesha, wanasema oh, Mungu, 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 Mungu. Alafu unakuja umaskini. Umaskini wenyewe unatokana na sisi wenyewe. Ukosefu wa hekima ya kutawala mazingira yetu. Sawa na Biblia inavyotutaka. Tunashindwa kutawala mazingira yetu. Watu wanakuwa maskini. Anaacha kuoji bidii yake, juhudi yake. Huna bidii, huna juhudi, huna maarifa. Na ukiwa nao huyatumii, unakizingizia kwenye maombezi, oh, narogwa.
Mizimu ya babu, wachawi, roho za mapepo na uchawi na rogwa. Niombee jamani, ndapita kesho kwenye si maji ya upako, kesho ndapita kwenye malimao ya upako, kesho ndakula matunda ya upako. Bwana, shida sio matunda ya upako, tatizo sio upako, ni bidii yako. Una shida kwenye bidii. Makaburi ya baba yako, utamaduni wa Kitanzania hauna hatia kwenye umaskini wako. Utamaduni wa Wahehe na Wachaga na Wabena hauna hatia kwenye umaskini wako. Umaskini wako unachangiwa na uvivu wako wa kufikiri kwenye kazi. Huna bidii ya kazi, huna juhudi, si jasiri katika utafutaji. Utafutaji wa mali unahitaji ujasiri. Yesu alisema wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Utakanyaga maji ya upako, utakula matunda ya upako, utahama kwa nabii mmoja, wa pili na watatu. Baada ya miaka 4 utashangaa uko pale pale kwa sababu ya ukosefu wa ufahamu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ufahamu, uhuru na ukweli. Yesu anasema hamna uhuru kama hakuna ufahamu. Uhuru na ufahamu vinatembea pamoja. Ndio, vinatembea pamoja. Ndio. Kwa sababu unapiga maombi, mimi ndio muasisi wa maombezi. Lakini gari linakwenda mlama mlama, aliendi kule ambako unataka liende. Aliendi kule ambako sisi waasisi tutaka liende. Na muasisi ambaye ni Mungu mwenyewe, kwa hiyo huwezi kupinga maombi. Lakini kuna syllabus ya Biblia lazima iheshimiwe. Ndio. Ndani ya bidii yetu Mungu ameachilia baraka. Ameachia utajiri. Ameachia mafanikio. Ndani ya juhudi yetu na ujasiri wetu wa kutafuta mali bila kukata tamaa, baraka zimeachiliwa. Baraka zimeachiliwa. Sasa ukiwaambia watu ni makaburi ya babu yako, ndio maana umekuwa maskini, unarogwa na majirani zako. Sisi maskini sisi darasa la 7. Unafunga na kuomba siku 7, 8. Eti kuna mtu anakuroga eti makaburi ya babu. Sisi kuna roho za ukoo, roho za Kichaga. Mbona kuna Wachaga wengine wale hawaendi kwenye maombezi ni matajiri. Tena wengine mnachangia majina. Kuna Temba matajiri. Kuna kina Lengai matajiri wa Masai wale. Kuna Raiza matajiri. Kama ingekuwa shida ni wa Masai, mbona kuna kina Laiza matajiri? Mbona kuna kina Mwakyusa? Kuna kina Mwakatumbura matajiri. Mbona kuna kina Ngosha, kina Masanja na kadhalika na kadhalika matajiri? Na hawajaenda kwenye maombezi. Una matatizo binafsi ya kutokujua kweli. Na sisi darasa la 7 unahitaji majibu mazito kwa swali zito, ajibu jepesi. Kaburi la babu, roho za mizimu, roho za ukoo. How come? Sasa ukichukua mhubiri wako darasa la 7, anatafuta mashuhuri, anatafuta fedha, basi anunue vogi kama mzee upako. Ndio. Ndio. Anatafuta naye akipata apate shule, akipigia simu wakuu wa mikoa, mawaziri, wabunge wamsikilize. Na wewe darasa la 7 kama mimi, basi nyanja munyanja. Maisha yanakuwa kitonga. Turudi nywani mwa Bwana. Ndio ushauri wangu. Naona watu wanasema mtumishi unasemaje? Ndio nasema hivyo. Natamani ifanye, natamani. Na kuomba unisaidie.